Na mtazamaji, kwenye makala mwanahabari wetu Robert Malala ametuandalia taarifa kuhusu jamaa mmoja ambaye alikuwa akihudumu katika kikosi cha jeshi, lakini baada ya kupigwa risasi akiwa operesheni katika taifa jirani la Somalia mambo yakabadilika. Jamaa huyo amesema kwamba serikali imemtema na juhudi zake za kupata fidia zimegonga mwamba.
Kwa kawaida fahali wakulima anapokuwa katika umri wa kung'aa hudhaminiwa na mkulima, japo anapozeeka au kuchoka hupuuzwa na kutengwa. Huu ni mfano mzuri unaoelezea taswira ya maisha ya mwanajeshi Moses Etiang ambaye alihudumu katika kitengo cha KDF na kulinda taifa la Kenya na bara la Afrika kwa jumla. Lakini sasa Etiang amegeuka kuwa kitambara mbovu kwa serikali ya Kenya na kuishi kwa kuombaomba baada ya kujeruhiwa akiwa kazini nchini Somalia, hali ambayo ilimuacha na ulemavu ikiwemo matatizo ya uti wa mgongo na ubongo yanayompelekea kukumbwa na kichaa kila mara. Etiang mwenye umri wa miaka 31 kutoka kijiji cha Loete, eneo bunge la Teso Kaskazini, kaunti ya Busia, aliingia katika kitengo cha KDF mwaka 2009 na baadaye kupelekwa nchini Somalia katika operesheni ya kukabiliana na kundi haramu la Al-Shabaab kabla ya kukumbana na shambulizi ambalo lilimuacha na majeraha mwaka 2015, huku wenzake kadhaa wakapoteza maisha papo hapo. Ni majira ya asubuhi tunapowasili nyumbani kwake na kumpata Etiang, baba ya watoto wawili, akiwa ameketi kwa huruma na mkewe wakitafakari.
Mwaka wa 2009 nikapostiwa kule Mombasa. Baada ya kufanya kazi huko kwa miaka 3, nilikuwa Ghana kwa mwaka mzima kule Somalia. Tukaenda patrol pale kwa base camp, tukapigwa na Al-Shabaab. Wengine walikufa, wengine kama sisi tulipona tu kwa bahati ya Mungu. Sasa ilikuwa imebakia kama miezi 2 turudi kutoka Somalia. So nilikuwa nimeumia sana, nilikuwa na scars, two scars, niliumia kichwa na backbone.
Mwanajeshi huyo ambaye kwa sasa nyota yake inadidimia anaelezea kukabiliwa na wakati mgumu kwa kuwa alipewa likizo ya kawaida kupumzika nyumbani na kupata matibabu ya akili na uti wa mgongo bila kujua kwamba alikuwa anafutwa kazi.
Tumerudi kutoka Somalia, kila mtu anaenda kwa kambi yake. Wakubwa wengi wao wakitoka kwa vita wanapewa direct wanapewa leave. Sisi wengine ilikuwa paka wengine waende nyumbani ndio warudi, ndio pia tuende nyumbani. Wanajisikia vibaya. Lakini sasa unajua sasa jeshi hata kama ukiwa mgonjwa wanakuambia tu dawa na kazi. So ikafika mahali nikapewa leave. Kupewa leave, nikakuja nyumbani leave, hapo ni mwaka wa 2016. Kuja kuongeleshwa sasa sielewi naongea na nani, najaribu kujitetea, hakuna komanda aliweza kunisaidia.
Afisa huyo mbali na kuishi kwa uchochole, anahitaji pesa za kugharamia matibabu ya kupunguza maumivu kila mara, japo hana uwezo, na isitoshe mara nyingi akili huruka anapokosa madawa na kugeuka kuwa hatari kwa familia na majirani.
Mimi saa zingine nafika mahali huwa nikikosa hizo madawa huwa inaenda, yani huwa inakuwa hata ndoto nini kitu kidogo mimi huwa inanisumbua. Natembea tu niko isolated kwa sababu ya weakness ile niko nayo kwa kichwa. Huwa inakana hizo dawa. Nikimeza hizo dawa huwa nakuwa tu mzuri. Na hizo dawa ni expensive sana kununua kwa chemist. Sina pesa. Sasa inabidi wakati mwingine nikae na watu wawili kunichunga. Hiyo pesa ikanisaidia kushinda. Sasa saizi imekuwa burden kwa family members. Wametumia pesa ya kutosha. Niko na crutches kila time. Nikikufa saizi mimi naona kama watoto wangu wataumia kwa sababu mimi nimeona hali yangu si mzuri.
Cha kutia msumari moto kwenye kidonda ni kuwa kila mara anapojaribu kutafuta malipo yake au fidia, juhudi zote hugonga mwamba, na sasa anaendelea kukata tamaa, huku akimtaka Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati.
Mara 100 Nairobi headquarters, nikienda Treasury office, Treasury wameniambia ati yule anafaa kufanya board ya Treasury hata ameenda ng'ambo, hayuko Kenya, ati paka nikae nyumbani mpaka vile huyo komanda ama nani akuje, komanda wa pension, and paka ndiposa akuje kutoka mahali ameenda huko ng'ambo, akuje afanye board ndio nilipwe. Inaelekea miaka 4 hakuna kitu ninasaidiwa, hakuna pesa napata. Wewe nilikuwa nimeandikiwa medical pension, hiyo yote nilikuwa nimeambiwa, lakini hakuna kitu inafanyika.
Kulingana na mzee Julius Etiang, babake afisa huyo, hali ya mwanawe imesalia kuwa kitendawili kikubwa kwa familia kwa kuwa ameuza mali yao yote ili kumnusuru bila kufaulu, na afya yake inazidi kusoroteka mbali na kuhatarisha maisha yao.
Alitoka hapa akiingia kwa KDF alikuwa kijana mzuri sana.
Alikuwa ni ATM sisi. Lakini wakati kijana alitoka huko Somalia, kijana amebadilika. Sisi hatulali nyumbani. Anatufukuza kila mara. Na kijana ana pesa, hajakuwa compensated. Naomba tu kama serikali anajua amepata ajali, tafadhali wasaidie kijana. Tunaumia hapa nyumbani. Ng'ombe imeisha yote. Hakutibu yeye. Mama tulali nyumbani. Hata juzi tukulala nyumbani kwa sababu kijana amekuwa wild. Hii kijana sasa alikuwa kwa KDF na lazima kuna change of command. Kwa nini sasa hafuatilii kijana?
Job Oteba ni mwakilishi wa wodi ya Ngurai Mashariki ambaye mara nyingi amekuwa akimsaidia mwanajeshi huyo katika shughuli za kutafuta matibabu na msaada, lakini sasa amelemewa. Mwakilishi huyo kwa sasa anatoa makataa ya mwezi mmoja kwa serikali ya Kenya kupitia kwa Rais Uhuru Kenyatta kutatua swala hilo, la sivyo walazimike kutafuta haki mahakamani.
Ametengwa na jeshi kabisa. Jambo la kushangaza sana. Kutembea kwetu Nairobi tu na matibabu sasa hivi imefika zaidi ya milioni 1. Sisi na wazazi wake tumechoka kabisa. We wanted to give this government a month. Wasipofanya chochote, itabidi chukue hatua ya kisheria ile kubwa. Jina nzuri ya jeshi, lipeni huyu kijana.
Aidha, mwakilishi huyo ametoa changamoto kwa serikali ya kitaifa kuweka mikakati ya kutosha na kushughulikia maafisa wengi ambao walijeruhiwa wakiwa katika operesheni ya kulinda usalama nchini Somalia, mbali na kulipa fidia kwa familia ambazo zilipoteza wapendwa wao.
We don't want to see our employees as factors of production. So that when they stop being resourceful, they are discarded. And that's for the rest of the people who go to Somalia. They go through a lot. The AU compensation needs to be done.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na mtazamaji, shukran, kunradhi, na kwa mwanahabari wetu Robert Malala, shukran sana kwa makala hayo, na tunatumai kwamba jamaa huyo atapata usaidizi. Hakika alikuwa anajitolea kulinda wananchi, lakini hapo anasema kwamba serikali imemtema, na tunatumai kwamba baada ya makala haya.